Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema uwe mvumilivu. Maisha ni milima na mabonde. Ni somo zuri ambalo linaenda kusaidia uweze kufikia hatima ya maisha yako. Hakuna kitu muhimu katika maisha kama kuwa na ufahamu, kupata taarifa sahihi juu ya safari ya maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha.
I'm only human. I'm just a man.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema uwe mvumilivu, maisha ni milima na mabonde. Katika safari ya maisha kila mtu ana hatima yake. Kufikia hatima yako lazima utambue kuwa maisha ni safari yenye milima na mabonde. Usipotambua hilo, sio rahisi kufikia hatima ya maisha yako. Maisha inakupanda, inakushuka. Maisha inakulia, maisha inakucheka. Maisha inakuzomewa, inakusifiwa. Maisha inakukataliwa, inakukubaliwa. Ukisoma kile Mhubiri 3:4 anasema hivi, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Kwa hiyo safari ya maisha kwenye akili yako lazima usisahau, ina milima na mabonde, na Mungu furaha yake ufike kwenye hatima ile ambayo amekukusudia. Kwa usipotambua hekima hii kwamba safari ya maisha ina milima na mabonde, huwezi kufika. Uvumilivu ni wa muhimu sana katika kufanikisha jambo lolote katika safari yako ya maisha. Uvumilivu ni kiunganishi cha kutufikisha kule twendako. Kwa hiyo ukikosa hiki kitu muhimu, uvumilivu, huwezi kufika unapotakiwa kufika. Hatima yako itabaki kuwa ndoto, haitakuwa halisi hata siku moja. Kwa hiyo uvumilivu ni muhimu sana kwenye maisha yako. Na tukumbuke kwamba uvumilivu ninaozungumza hapa ni ule unaotokana na hekima ya Mungu. Kwa sababu kuna uvumilivu ambao unatokana na hekima za kibinadamu, sio huu unaozungumza mimi. Kwa sababu huu uvumilivu unaotokana na hekima za kibinadamu unaleta kilio kikubwa. Nitakupa mifano michache. Kwa mfano, wako watu wamevumilia sana ndoa zenye migogoro, ndoa zenye vurugu, kwa namna ambavyo mmoja wao anapata ulemavu au wakati mwingine na kupoteza maisha. Hiyo ni hekima ya kibinadamu, inaleta kilio kikubwa. Wako ambao walifanya kazi mahali fulani, inawezekana ni biashara, inawezekana ni ajira, lakini kwa kweli pamoja na waendelea kufanya kazi, lakini uchumi wao unazidi kuangamia. Kwa hiyo wao wameendelea kuvumilia, kuvumilia, mwisho wamefilisika kabisa na kazi haikuonekana kama ina tija. Huo ni uvumilivu wa akili unaotokana na kibinadamu. Lakini wako ambao kwa kutaka utajiri walikubaliana kuvumilia zile gharama za kuwatoa ndugu zao kafara ili wapate utajiri. Ule ni uvumilivu ambao umebeba kilio kikubwa. Sio nauzungumza hapa. Mimi nazungumza uvumilivu unaotokana na hekima ya Mungu. Kuna nyakati ambazo huwa zinaumiza sana katika safari ya maisha ya mtu ili aweze kuifikia hatima yake. Iko mifano mingi. Kwa mfano, kuna nyakati za kupoteza kile ulichokipata.
Inawezekana ikawa ni nyumba, inawezekana ikawa ni gari, inawezekana ukawa umedhulumiwa mali fulani au kuibiwa na kadhalika. Unahitaji uvumilivu. Kuna wakati wa kutafuta, kuna wakati wa kupoteza. Kwa hiyo kuna wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Hiyo inatupa ni Mhubiri 3:6. Anasema kuna wakati wa kutafuta na kuna wakati wa kupoteza. Kuna wakati wa kuweka na kuna wakati wa kutupa. Hii ni hekima. Kwa hiyo ukikosa uvumilivu, wakati wa kutafuta hautatafuta, wakati wa kupoteza hautakubaliana nao, wakati wa kuweka hautakuwa na uvumilivu wa kuweka, na wakati wa kutupa hautaweza kutupa. Inahitaji uvumilivu ili uweze kufika kwenye hatima katika maisha yako. Kuna mtu mmoja anaitwa Ayubu kwenye Biblia. Katika safari yake ya kufikia hatima ambayo Mungu amemkusudia, alipoteza kila kitu. Alipoteza mali nyingi alizokuwa nazo, zilipotea zote. Alipoteza watoto aliokuwa nao, alipoteza wajakazi na kadhalika. Kulikuwa kuna kilio kikubwa, lakini alivumilia. Uvumilivu katika maisha ya Ayubu ulimfanya afikie hatima yako. Na wewe hivyo hivyo, kuna mahali pagumu unapitia, unahitaji hekima ya Mungu ili uvumilie katika hekima ya Mungu, kwa sababu uvumilivu unaotokana na hekima ya Mungu inakupa kufikia hatima yako. Unahitaji sana hiki kiunganishi uvumilivu. Kumbuka kwenye maisha yako jambo hili ambao tulipata kwenye Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 10 mstari wa 13. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Mjaribiwe, anasema hivi, lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili mweze kustahimili. Kwa msisitizo wa Mungu ni kustahimili. Kuna mambo magumu Mungu ataruhusu kwenye maisha yako upitie, kwa sababu yale mambo magumu yatakusaidia wewe ufike kwenye hatima yako. Kuna mambo usipoyapitia kwenye maisha yako huwezi kufika unapotakiwa kufika. Kuna mambo magumu ambayo umesemwa wewe ukayasikia, kesho yatakusaidia. Utakapoyasikia hayatakuumiza, hayatakujeruhi. Utayapokea kama daraja ya kufika Mungu alipokusudia kwenye maisha yako. Siri ni moja tu ya washindi wote, ni uvumilivu. Unataka furaha katika safari ya maisha yako, kuwa mvumilivu. Unataka ndoa yako iwe nzuri, kuwa mvumilivu. Unataka watoto wako wafikie kesho njema, jifunze kuwa mvumilivu katika hekima ya Mungu. Mungu akubariki sana. Bila shaka kuna jambo kubwa ambalo Mungu ameendelea kukukumbusha na kulifanya katika maisha yako, ili wewe unaopita kwenye mambo magumu, Mungu akupe uvumilivu, akupe stamina ya kufika unapotakiwa kufika. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am. Show me the stairway I have to